Mheshimiwa Waziri, sekunde moja. Sekunde moja. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Gambo hapa amechangia, amezitaja tuhuma nzito kwa kweli. Tuhuma nzito, pamoja na kwamba hajataja mtu, lakini ni tuhuma nzito. Kwamba jengo la bilioni 6 zimezidi sijui bilioni 3, kwingine bilioni 8. Sasa hiyo kidogo sio jambo ambalo tunaweza kuliacha tu liende kwamba ni mchango wa kawaida wa mbunge. Sasa Waheshimiwa wabunge, kwa uzito wa tuhuma hizi, Mheshimiwa Waziri, tutakapomaliza bajeti yako utuletee taarifa ndogo tu ya huo ujenzi wa hilo jengo. Tutakupa nafasi hapa bungeni kwa sababu tuhuma zimetolewa hapa bungeni. Utakapojibu hapa bungeni tutaona sasa bunge lichukue hatua gani kwenye jambo kama hilo. Aya, asante sana. Waheshimiwa bunge, nilikuwa nataka kusema jambo.
Mheshimiwa Spika, nikiri kupokea maelekezo yako, lakini ni vyema tukakumbushana kwamba mipango ya maendeleo katika halmashauri zetu, miji yetu na majiji haipangwi na TAMISEMI. Inapangwa kwenye vikao maalum vya mabaraza ya madiwani kupitia kamati za fedha na kamati mbalimbali chini ya mabaraza yetu ya madiwani. Sasa hili la fedha pengine ingeenda kufanya shughuli fulani, wanaoamua kutuletea ni madiwani ambao sisi sote ni wajumbe kwenye vikao hivi vya madiwani. Kwa hiyo lakini hili lingine Mheshimiwa Spika, nimepokea, tutafuatilia kwa karibu kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameweza kuonyesha concern yake katika eneo hilo, tutafuatilia kwa karibu na wakati wa kuhitimisha tutakuja na taarifa kamili ya namna tulivyochukulia hatua hii.
Asante sana. Itatusaidia sana hiyo, itatusaidia sana. Waheshimiwa wabunge, wako wageni wengine ambao wamekuja baada ya tangazo la pili la wageni. Kwanza tunaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila.